Mamia ya wananchi kutoka katika kata tatu, kata ya Naisinyai, Majengo na kata ya Kia mkoani Manyara, wamepaza sauti kwa serikali wakishinikiza kwa maandamano ya amani, huku wakiwa wameshika matawi ya miti mikononi mwao na kuitaka serikali kupitia wakuu wa mkoa wafike ili kuwasikiliza kero zao. Hii ni baada ya madhara makubwa ya mafuriko wanayoyapata baada ya mito mitatu kuelekezwa kwenye vijiji vyao na kuwafanya wananchi hao kushindwa kufanya shughuli za kilimo na kujikuta katika janga kubwa la njaa.
Kwa majina naitwa Petro Timoteo Laiza, mkazi wa Naisinyai, kijiji cha Naisinyai. Kilio chetu kikubwa sana hapa ni madhara makubwa yanayoletwa na mafuriko. Mito mitatu imeelekezwa katika vijiji vyetu, Naisinyai, Majengo na Kaloleni imeelekezwa. Sasa kwa hiyo sasa tunakosa mashamba, hatulimi tena kwa sababu ya mafuriko makubwa ambayo yametokea. Tuna miaka 5 hatupati mazao. Sasa baa la njaa limetokea huku kwenye vijiji vyetu. Na mwaka huu kuna hatari tena ya watu kuchukuliwa na maji kwa sababu maji yameelekezwa kwenye makazi ya watu, kutoka kwenye mashamba yakaelekezwa kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo tunataka sasa tutengenezewe, tupanuliwe hii mto inaoleta maji kutoka huko Arusha, na hii lami itengenezwe daraja la kupitisha maji mengi ili kusudi tuweze kulima tena na watu wetu wasichukuliwe tena na maji. Majani haya ni ishara tu ya kwamba ni maandamano ya amani, si maandamano ya vurugu, ni maandamano ya amani. Kwa hiyo tunaomba tu kwamba tusaidiwe.
Mkuu wa wilaya anasema anakuja, lakini bado mmegoma kutoka barabarani. Tafsiri yake ni kwamba
Tafsiri yake ni kwamba kwa sababu jambo hili tumeongea ndani ya miaka 5 halijafanyiwa kazi. Sasa leo tunataka tumuone sura zao na watusikilize, wasikilize vilio vyetu. Tunataka viongozi watatu wakuu wa mikoa, Makonda mkuu wa mkoa Arusha, Sendiga mkuu wa mkoa Manyara, lakini Nurdin Babu mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, waje watusikilize.
Waje hapa. Tulishadanganywa zaidi ya miaka hizo 5. Wanatembelea hapa mpaka na injinia nafikiri wa wilaya Simanjiro alishakuja kufanya tathmini ya gharama ya huo mto, kwa sababu mto ulikuwa umekosa, ulikuwa flat. Kwa hiyo baada ya maji kuja inakosa njia. Na sasa hiyo maji inaongezeka zaidi ya mara 4 tena. Kwa hiyo nataka wao wakuu wa mikoa waje hapa tusikilizwe, alafu na watuambie watafanya nini.
Sasa usipokuja mnakaa mpaka lini?
Mpaka kesho. Mpaka waje. Mpaka hata kama yuko Ulaya waje.
Baada ya masaa 3 akafika hapa mkuu wa wilaya ya Arumeru Amiri Mkaripa, ambaye alipata nafasi ya kuzungumza na wananchi hao na kusikiliza kero zao na kisha kuwashauri kwamba waondoke barabarani, lakini waende wakatafute chanzo cha tatizo hilo na kujua namna gani wanaweza kutatua.
Tafsiri yake ni nini? Tutachukua
Baada ya masaa 3 mkuu wa wilaya ya Arumeru Amir Mkaripa alifika kwenye eneo la tukio na kuwashauri wananchi hao wafungue barabara, waondoke na kwenda kutafuta chanzo cha tatizo na kuweza kutatua. Baada ya kuongea na mkuu wa wilaya ya Arumeru, wananchi waliweza kuridhia na kusitisha maandamano yao, na baadhi ya wananchi waliongozana na mkuu huyo wa wilaya ili kwenda kubaini chanzo kinachosababisha mito hiyo kujaa na kwa namna gani wanaweza kutatua changamoto hiyo, na huku wananchi wengine wakirudi kwenye maeneo yao na shughuli zao za kila siku.
Watakwendaje hao watu wengine? Watakwenda kwa uwakilishi viongozi, sio? Tutaingia kwenye magari ya makamanda. Tunakubaliana? Alafu tukitoka kule wanaweza kukata hapa kati, watakata. Wanaweza kutusubiri hapa kwa maana ya huku wasubiri. Lakini ni waombe swala hili tulimalize, wenzetu wapite waendelee na kazi zao, kwa sababu wapo wajawazito, wapo wagonjwa. Tuingie kwenye utekelezaji, tuachane na maneno maneno. Na mimi jambo naokuambia, mimi naamini kwenye jambo hili sisi wakuu wa wilaya watatu ndio tutakuwa wakuu wa wilaya wa mwisho kwenye jambo hili, kwa sababu kwa umri wetu, maana wakuu wa wilaya wote vijana, Bomboko wa Hai kijana kama mimi, Lulandala wa Simanjiro ni kijana kama, ni lazima tuchukue hatua za dhati kuhakikisha hilo tatizo tunafanyaje? Tunalitatua na liwe mwisho. Na serikali fedha hizi zinayo, tutajua namna gani tunaipata, tutajua namna gani kupunguza tatizo mpaka kumaliza, kwa sababu kwenye bajeti tunasema tunaweza tukaliondoa tatizo kwa kiasi hiki, lakini kwa maana ya maendeleo ya nchi ni kuliondoa kabisa. Ndio Maana mwanzo nilisema nayaweza mambo yote katika yeye nitiaye.
Labda tu na mimi niongeze Mheshimiwa DC.
Sawa.
Labda na mimi nikupongeza na kwa hii ambayo nimesikia wananchi wana hadha hii alafu umefika. Ndio. Shukuru tu, lakini niseme tu ili tuliangalie, kwa sababu jamii hii sio wababaishaji katika utaratibu.
Najua.
Sasa wakishafika kiwango hichi cha kuingia barabarani wamechoka.
Wamechoka mwisho.
Miaka 5 watu hawajawahi kula. Hakuna kitu kibaya kama njaa. Inaweza kusababisha watu kutokuwa na nidhamu. Leo sisi tunajaribu kutoa tamko kama viongozi wao wanatukataa mpaka sisi kutokana na njaa. Ili eneo likitibiwa tayari watu wameshatibiwa, na ninajua serikali ni sikivu, itusaidie hili, na ninajua DC wangu mimi tumeshafanya utaratibu huo kama alivyokuwa anaeleza mwenyewe, alikuja kwenye mkutano.
Ndio. Na alikuja kwenye kikao. Alifanya mkutano DC wa Simanjiro.
Yote ile tumeyaongea, lakini unajua mtu ukishaambiwa hata bado chakula bado tusubiri kiive kiive, inaweza njaa inasumbua sana. Kwa hiyo tunavyoangalia tunaelekea kwenye mazika, tunalala tena mwaka wa 6 na njaa. Sasa watu mpaka wakasema sasa, ndugu zangu, ngoja na nyie mpate taarifa kwa na sisi tukoje, kwa sababu saa nyingine mkiwa huko kwenye viyoyozi hamwezi mkajua.
Ndio maana tulisema tusitumie nini?
Kwa hiyo nataka nikuombe
Tulisema tusitumie nini? Itumike busara.
sasa, naomba hii busara itumike tufanye, na bahati nzuri umetupa option ya kwenda kuanza mto kule ukajionea Kwa hiyo utakuwa una ujumbe wa kuwaeleza madisi kesho tutakapokuwa tumekaa
Kabisa. Na watakuja kesho tukimaliza kikao, na wao lazima waonje joto ya jiwe ya kufanyaje? Ya kutembea.
ya kutembea.
Sio wanalala tu.
Kwa hiyo mimi nasema nampongeza Mheshimiwa Rais kwa uteuzi wake ambaye amewateua vijana makini ambayo tunaweza tukatembea nao zile hatua za Kimasai. Sababu sisi tunatembea, ukiambiwa kilomita 20 unaambiwa ni hapa. Kwa hiyo hapa tutakutembeza sio chini ya kilomita 15. Kuja hapa. Kwa hiyo maamuzi ya DC tuyaheshimu ni maamuzi ya serikali ili tuende, kwa sababu mmeona serikali yenu ni sikivu, hamna mtu aliyosukumwa, wamesikiliza shida yenu, mmeshasikiliza. Asante Mheshimiwa DC.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, twende hapa chini, magari ya pande yanapokuja tunaunganisha, sio? Sogea hapo chini. Askari, ruhusu magari.
Kwa habari nyingi za kitaifa, kimataifa na michezo, karibu kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Asante.